Hapa uwanja wa ndege na Justin Mwakitalima kuzungumza namna gani ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wanatua hapa, lakini wameamua kuwapokeaje. Tumezoea kuona timu kubwa Simba na Yanga zikipokelewa kwa shangwe, lakini leo katika uwanja wa ndege huu watu si wengi sana. Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Wafollow kule Instagram andika K4S Security, lakini bila kuwasahau GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa malori aina ya Faul, lakini pia bila kusahau mitambo mepesi aina ya XCMG. Robi Sports wauzaji wa viatu vizuri kabisa wanapatikana pale Kariakoo Big Bonsheli, wafuate pia hivyo. Justin Mwakitalima, habari yako?
Bwana, habari njema kabisa.
Naona upo hapa katika uwanja wa ndege kuwapokea wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni wageni waaliko wa klabu ya Ruvu Shooting.
Mubashara kabisa, kwa sababu mmoja ama kwanza ni waelewe sana Mpenja TV. Nawaelewa sana.
Ndio, shukrani sana.
Nawaelewa sana. Bwana, sasa hivi nikagiza kakameingia Mwanza. Kuna kibaridi fulani safi kabisa. Hali ya hewa iko njema kabisa. Mimi leo unavyoniona niko vizuri. Shapiga sato wangu, mambo yanakwenda sawa. Mimi ninachowaomba tu wana Simba. Hatuna mbwembwe nyingi. Hatuna shughuli. Unajua shughuli jamvi. Sisi hatuna shughuli kubwa. Timu inaingia usiku, wanakwenda kupumzika. Kesho tutajua tutaka kwenda kufanyia mazoezi kama ni ziwani au milimani huko, yote heri. Ila tukutane Ijumaa Kirumba hapa.
Imekuwa tofauti na nyakati nyingine zilizopita. Simba ikitua kwenye mkoa fulani, basi mambo yanakuwa yana shamra shamra nyingi, mabodaboda, lakini leo naona mashabiki wachache wa Simba hapa.
Na ndio maana Simba imeleta kocha kutoka huko huko kweusi kweupe huko.
Hispania.
Tunabadilisha mazingira. Unajua ukubwa wa Simba unaendelea kuwa kila siku. Ni sasa na mtoto anavyoanza kutembea, anavyoanza anapozaliwa, anakaa, anatambaa, anasimama, anakimbia. Kwa hiyo ukubwa wa Simba unabadilika kila kunapoitwa leo. Ndio mtaona mabadiliko. Kuna siku mtakuja kuona Simba inashuka na helikopta uwanjani. Watu wanapiga warm up, wanaingia uwanjani. Si ndio mabadiliko? Ndio ukubwa wa klabu. Hatufanani na klabu nyingine ukanda huu wa CECAFA. Tuwe wawazi tu kwenye ubora, kwenye viwango, kwenye kila kitu. Wala sasa hivi wasikie watu wa Simba wakipiga piga kelele. Si tunaangalia tu kwenye mitandao ndanda. Unakuta pia Simba imekaa pale, wanakuambia subiri saa 2, unapata pale watu wanamwaga biliani lao lile wasubiri.
Mwakitalima, wewe umewahi kufika hapa Mwanza, mipango ikoje kuipokea timu yenu kuilaki, lakini hata shughuli za hapa na pale, tuambie sisi Mpenja TV.
Mimi nimekuja kwa ajili ya Simba. Popote ilipo Simba nipo. Nimekuja na wekundu wa Terminal mwanzo mwisho. Sisi wekundu wa Terminal, kikosi cha kwanza kimekuja, kimeingia jana. Kikosi cha pili kinaondoka Dar es Salaam. Yaani hao wanaokuja hao ndio kama nakisikia kile Kigoma kile chenyewe, wale ni full shangwe. Simba ifungwe, Simba isifungwe, iwe jua iwe mvua, kinalia tu. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wana Simba, msione kama watu hawapo, wako barabarani huko wanaisubiri tu wamuone mnyama anakatiza. Sisi mambo yetu ni kimya kimya. Na kuwa kesho mama yupo. Niwaombe tu wa Tanzania wasio na pressure. Mama kesho yuko mjini hapa, atamwaga baraka zake zote. Anajua kwamba klabu ambayo imeipandisha nchi hii ionekane kwenye mpira wa dunia hii ni Simba. Nani tena? Hakuna. Ndio maana hata kwenye viwango vya FIFA vya CAF Tanzania tumesogea kwa ajili ya Simba. Kwa mimi
Unawazungumziaje Ruvu Shooting ambao wametoa mchezo wao huku nyumbani kwao wameuleta hapa Mwanza?
Tumewazoea sana watu wanaohamisha uwanja. Ukiona mtu anakimbia nyumbani kwake anakwenda kwa jirani, ujue nyumbani kwake hapo. Sasa sisi tunashukuru amehamisha uwanja, tunaomba na vilabu vingine viendelee kuhamisha uwanja. Wanajua. Unajua kwa nini wamehamisha uwanja? Wanajua huwezi ukafananisha lile dimba la Mkapa na uwanja wa pale Mabatini Mlandizi. Umenielewa? Mabatini Mlandizi ukipiga pasi moja kabla haijamfikia mchezaji mpira unadunda pale unarudi kaskazini. Pale Lupaso kwa Mkapa ukipiga pasi moja inamfikia mtu. Ndio maana unakuta hata misimu iliyopita kama mtu Clatous Chota Chama nani hawezi kucheza mpira viwanja vile. Wewe mtu ameshazoea akiweka hapa inapigwa biliani inageuka inapigwa kofi upande wa pili, watu wanatembea. Lakini wameleta mpira hapa Hapa Kirumba hakuna shida. Niwaombe tu wana Simba, msiogope, nunua tiketi yako kwenye mtandao, njoo Jumamosi, njoo angalie. Sasa hivi hamna pira minyamanyama, pira gwaride. Sawa? Sasa hivi hamna pira biliani. Sasa hivi tuna pira hizi tatu, tuna pira gwaride, inategemeana kwa sababu tunacheza na wanajeshi, kwa hiyo tutapiga pira gwaride.
Ndio.
Wakitaka pira minyamanyama watapigiwa. Pira biliani huwezi ukapiga viwanja kama hivi. Pira biliani vinahitaji viwanja vyake. Umenielewa? Kwa Tanzania hapa kuna viwanja vya pira biliani, ni viwanja Azam Complex, uwanja wa Uhuru na Kaitaba. Vile ndio unaweza ukapiga pira biliani. Umenielewa? Na kile kiwanja ambacho wanajenga pale kwa Majaliwa Ruangwa, vile ndio viwanja vya pira biliani. Lakini viwanja vilivyobaki ni pira minyamanyama, pira gwaride. Inategemeana na timu tunayocheza. Kwa sababu tunacheza na wanajeshi, basi itapigwa pira gwaride. Ukigusa ta unakwenda, tunaenda. Ukigusa tunagusa. Ukicheza tutacheza. Ila niwaombe Mungu tu. Muhimu point is
Baada ya muda gani mtaongoza ligi?
Kaka, kuongoza ligi wewe usiwe na pressure. Unaweza ukaongoza ligi usikuwe ubingwa wa nchi hii. Sisi tunaangalia ubingwa wa nchi hii wa mara ya 5 mfululizo. Kuna msimu ulio kuna watu wanajiita uto, waliongoza ligi mechi 12 hawajafungwa. Wakasema wanachukua. Kigogo wao mmoja akajipambanua, msipochukua ubingwa mtanidai mimi. Wewe nchi ya babako hii Simba, mkae mjue tutapiga nje ndani, tutabeba ubingwa 5 years tena, alafu tutaongeza tena msimu ujao.
Mwakitalima, nikushukuru sana.
Waambie karibu Kirumba waje waangalie pira minyamanyama. Amekuja mwenye kukera Bernard Morrison yupo. Msije mkasema maana mmeandika kwenye mitandao na nyinyi waandishi mwe mnaandikaga vizuri. Nimeona oh, Morrison hayupo, atawakera.